Sio kwamba maulidi zilikuwa hazifanyiki. Maulidi zimefanyika sana na taasisi zetu zimesimamia mahaba haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekimbiza mpaka leo tumebakia kwenye njia sahihi na njia salama. Lakini yako mambo kwenye jambo hili la kimaulidi tunayaona kama yalitaka kupoteza dira. Maulidi ni jambo kubwa sana. Maulidi ni jambo kubwa sana. Labda kwa niseme vizuri hapa, mlezi na mgeni rasmi, ukiondoa mkusanyiko wa hija, labda kwa akili yako ni mkusanyiko gani wa pili mkubwa ukiondoa maulidi? Yaani mkusanyiko unaoweza kuwaleta watu wakiwa na furaha, saa zingine hawakupewa kadi, wakaja tu kwa mapenzi yao. Ukiondoa mkusanyiko wa hija, kuna mkusanyiko mwingine?
Hakuna, ni maulidi.
Ni maulidi. Lakini leo maulidi zimepoteza dira. Baadhi yetu mashehe wengine tumeamua maulidi kuwa ni kiriri au kinara cha mipasho. Shekhe huyu akisimama kwenye maulidi hii anamjibu shekhe alivyosema kwenye maulidi iliyopita. Shekhe huyu akisimama kwenye maulidi hii anamjibu. Yani matokeo yake hata lile lengo la kwamba tunakusanyika kumswalia Mtume, ili mimi naenda kwenye kumswalia Mtume ili nipate faraja, naenda kumswalia Mtume kwenye maulidi ili nisamehewe dhambi, naenda kumswalia Mtume nipandishwe daraja, naenda kumswalia Mtume nina shida ya uzazi nipate mtoto. Si Mungu kasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum. Aya hii inaonyesha namna ya uzito wa salatu ala nabi. Watu wamekwenda kwenye maulidi kutafuta neema. Mtu ana dhiki za kibiashara, ana dhiki za kimaradhi. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa kansa na imethibitika kwa madaktari kwamba una kansa ya jicho. Inasemekana alipona kwenye maulidi ya Mtume wakati wa makamu. Ile kansa imeshaharibu jicho, haoni tena. Lakini aliposimama kwenye maulidi, kwenye makamu, wakati ule wa qiyam, ya nabii salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, ya habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Analia, anambia Mtume, mimi nakuwa kipofu bado niko hai. Ya Rabbi, Mungu niombee, Mungu niokoe, Mungu kwa baraka ya Mtume. Anasema alipomaliza kiamu anasema naona, naona kansa imekwisha.